Bwana, sisi maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Tunayo furaha kubwa kabisa kuona leo ni kick-off ya ligi kuu ya NBC. Nafahamu kuna mchezo mmoja utachezwa leo, Pamba nafikiri na Prison watakuwa na mechi leo. Kwa hiyo ni kick-off hiyo ya ligi, na kwa mujibu wa ratiba ilivyo, kutakuwa na mechi za utangulizi hapa kabla mabingwa Young Africans hatujaanza kucheza ligi. Kwa hiyo nafahamu kiu cha mashabiki wa soka wa mpira Tanzania, kiu cha mashabiki wa soka wa ligi kuu ya Tanzania ambao wanaishi Afrika watakuwa na hamu ya kuiona standard ya ligi kuu, na mimi niwaambie standard ya ligi kuu 24 25 itapatikana siku ambayo Young Africans atacheza na Kagera Sugar. Sasa hivi kuna mechi za utangulizi, watu wanasafisha safisha viwanja na nini, lakini kujua ligi kuu imefika ubora huu ni mpaka Young Africans tutakapokwenda kucheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo niwaambie watu waendelee kuwa na subira, watakuja kuiona standard ya ligi.
Ali, nini ambacho kinawapa jeuri? Nini ambacho kinawapa jeuri sana? Nini ambacho kinawapa jeuri kwamba nyinyi ndio standard ya ligi kuu? Usahau kuwa kuna timu ambazo zimewahi kuchukua ubingwa hadi mara 4 mfululizo, Simba Sports Club, na wakaja wakapoteza kwa misimu mitatu mfululizo. Nini ambacho kinawapa jeuri kwa msimu huu?
Kinachotupa jeuri sisi Young Africans ndio pa kigugumizi. Msemaji wa Azam ulipomuuliza kuhusu malengo ya ligi kuu, kile kigugumizi alichokipata kile ndio jeuri ya Yanga ilipo. Msemaji wa timu huwezi kuulizwa malengo ukaanza kwenda kwenda kama kitenesi. Young Africans tunakwenda kwenye ligi kwa ajili ya kutetea uchampioni wetu, hakuna story nyingine. Tunayo timu nzuri, tunayo technical staff nzuri, tuna viongozi wazuri na tuna mashabiki bora zaidi. Hatuna sababu yoyote ya kushindwa kutetea ubingwa wetu. Wewe tazama tu kwenye mechi za ufunguzi hapa wa Ngao ya Jamii, tumecheza mechi moja na mtani wetu amepigwa goli moja, ameenda kusajili. Tumecheza na Azam kachukua rungu nne, jana akatangaza kipa. Hii inakuonyesha ubora wa Young Africans, kila unapokutana naye lazima akuonyeshe wapi panavuja. Kwa hiyo tunaamini tutakapoingia kwenye ligi, hawa Pamba, sijui Ken Gold, sijui JKT wanaweza kuhisi wamesajili, ila watapokutana na Yanga ndio watajua ni wapi dirisha dogo wanatakiwa wakaboreshe timu zao.
Naam, Ally, pengine kwa kumalizia na kwa sekunde chache, Young Africans msimu uliopita mlimaliza ligi kwa alama 80, alama ambazo Yanga haikuwahi kupata huko nyuma. Huko nyuma ilikuwa 70 na ngapi kurudi nyuma. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka ni kama standard ya Yanga inaongezeka, lakini mlimaliza ligi mkiwa ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache sana. Pasi na shaka timu zingine zililiona hilo msimu huu. Nadhani itakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kuvuka hizo namba ambazo mlikuwa nazo msimu uliopita?
Ndugu yangu, unazungumzia pointi 80. Pointi 80. Yaani tunachokifanya Yanga, tuna seti ubora wa ligi kama nilivyokuambia kwamba ili uwe bingwa lazima uanze kuwaza pointi 80. Kwa hiyo ukianza kuwaza hapo, sisi tuna change gear, tunakwenda pointi 85. Tunakupandisha tena ubora. Kwa hiyo msimu huu malengo yetu mbali na kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tunataka tupandishe pia kiwango cha ubora. Yaani bingwa apatikane kwa pointi kuanzia 85 kwenda juu. Ucheze msimu mzima ukiwa unafikiria kukusanya pointi 80. Sasa wewe fikiria timu yako ina uwezo wa kufikisha pointi 80 kabla hujaanza kuwaza 85 za ubingwa. Unayo timu ya kupata pointi 80?
Ally, tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri. Muendelee kuwapa burudani wananchi.